Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko, ili moja kwa moja basi mambo yaweze kwenda sawa. Nchi za magharibi zinajaribu kwa kila njia kuhalalisha vitendo vya kigaidi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Russia. Mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kuhusu uhalifu wa utawala wa Kiev, Rodion Miroshnik, anasema mwitikio huo ni dalili kabisa kati ya wale ambao tayari wametoa sauti, kwa mfano Marekani, Ujerumani, ukweli wa wazi wa kitendo cha kigaidi ambacho kilipangwa kutekelezwa na Ukraine bila msaada na si bila msaada wa magharibi. Majimbo wanajaribu kwa kila njia kuhalalisha, wakijaribu kusema kwamba Ukraine inaweza kufanya vitendo vyovyote ikiwa eti inalenga ulinzi wake. Mwanadiplomasia huyo alidokeza ukweli kwamba siku moja kabla, wakati wa mkutano usio rasmi wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, katika muundo wa mfumo wa Aria, wawakilishi wa mataifa kadhaa kama vile Uingereza na Ufaransa walishikilia msimamo kwamba wanapendelea tu kutotambua michakato inayoendelea na aina hii iliyoandaliwa na Ukraine kwa mwelekeo wa Kursk. Miroshnik alisisitiza kuwa Magharibi hutoa Kiev na kifuniko cha kidiplomasia wanaitunza, haijalishi ni uhalifu gani unaofanywa na serikali ya Kiev. Katika kesi hii, kwa bahati mbaya, shughuli za kigaidi katika mwelekeo wa Kursk sio ubaguzi, aliongeza. Juu ya kuwajulisha washirika, Miroshnik pia alisema kuwa Urusi hutumia njia za kawaida za usambazaji wa habari juu ya hali na mashambulio ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye taarifa yake kwamba mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la Kursk yalishindwa kufikia lengo la kuvielekeza vikosi vya Urusi kutoka Donbas na Slobozhanshchina. Utawala wa Zelensky haujafikia lengo lake kuu, kuvuruga vikosi vya jeshi la Urusi kutoka Donbas. Kwa sasa wanamgambo wa Kiukraine ambao wamefanya uvamizi kwenye eneo la mkoa wa Kursk wanarudishwa nyuma kwa dhati na vikosi vya wanajeshi wa shirikisho la Urusi. Utawala wa uhalifu wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyemaliza muda wake unaendelea kuonyesha asili yake ya kweli ya wanazi mamboleo kwa ulimwengu mzima, Zakharova alisema, akimaanisha shambulio la kigaidi la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk. Kwa kuwa hali ya Donbas ni mbaya kwa vikosi vya Ukraine, serikali ya Ukraine iliamuru shambulio la kigaidi kwenye maeneo ya mkoa wa Kursk ambayo yapo karibu na mpaka. Kiev haikufanya kuwa siri kwamba walikusudia hatua hii kuboresha nafasi zao za mazungumzo katika siku zijazo, ambayo Mikhail Podolyak, mshauri wa mkuu wa wafanyakazi katika ofisi ya Zelensky, alisema mnamo Agosti 8 bila kusita. Makundi ya Kiukraine yenye silaha ya Banderite yanawafyatulia risasi raia kiholela wakati wanajaribu kuhama kutoka maeneo hatari, majengo ya makazi ya makombora na miundombinu ya kiraia, na kushiriki kwenye uporaji wa moja kwa moja. Msemaji huyo aliendelea kusema, wapiganaji wa Kiukraini waliotekwa wanakubali kwamba walipokea amri kwamba ikiwa raia wataweka upinzani wowote wanapaswa kumpiga risasi kila mtu bila huruma papo hapo. Zakharova alisema ukweli huu wote ikiwa ni pamoja na ukweli kwamba vikosi vya Kiukraine vinashambulia eneo la Urusi kwa ushirikiano wa walinzi wao wa NATO, kuthibitisha kikamilifu umuhimu wa malengo ya operesheni maalum ya kijeshi ya kufuta Nazify na demilitarized Ukraine ambayo kwa hakika itakuwa kukamilika. Alionyesha kujiamini kwamba serikali ya Kiev ya wanyang'anyi ambayo imeoza kutoka ndani inashikiliwa na pesa kutoka magharibi pekee. Alisema kuanguka kwake ni swala la muda tu. Vile vile, shambulio la hivi majuzi la ndege zisizo na rubani kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia linaonyesha hatari ambayo utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaleta kwa dunia nzima. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema katika ufafanuzi kuhusiana na matukio yanayoendelea Ukraine. Wanazi mamboleo wa Kiukraine wakitumia silaha walizopewa na washughulikiaji wao wa magharibi kwa uvamizi wa kikatili katika mikoa ya Urusi mnamo Agosti 11 walipiga kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kwa ndege isiyo na rubani ya kamikaze kutoka Nikopol inayodhibitiwa na Kiev katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Moto ulizuka kwenye eneo ambalo minara ya kupozea kituo ipo. Kwa bahati nzuri iliwekwa mahali hapo mara moja na tishio la ajali lilikomeshwa, mwanadiplomasia huyo alisema. Vile vile, wanamaji wa meli ya Bahari Nyeusi walikamata gari la seneta wa Rochelle wa Canada la jeshi la Ukraine na nyara zingine katika eneo la mpaka la Kursk Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Wanajeshi wa meli ya Bahari Nyeusi pia walikamata bunduki za kiotomatic, risasi, gia za kinga na vifaa vya mawasiliano vilivyotengenezwa magharibi kama nyara. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilipakia video inayoonyesha wanajeshi wa Urusi wakiharibu vifaa vya Ukraine kwenye eneo la mpaka la Kursk, lakini bado Ukraine hajathibitisha juu ya hilo. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 270 na magari 16 ya kivita yakiwemo vifaru viwili kwenye eneo la mpakani la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wizara hiyo pia iliongeza kuwa wanajeshi 18 wa Ukraine walikamatwa. Jeshi la Ukraine lilizindua shambulio kubwa kwenye eneo la mpaka la Kursk mnamo Agosti 6. Hatari ya kombora imetangazwa mara kwa mara kwenye eneo la mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, matumizi ya Ukraine ya ndege zisizo na rubani kuua raia wa Urusi imekuwa jambo la kawaida mnamo 2024. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema kwenye mkutano. Mwanadiplomasia huyo alisisitiza kuwa takwimu hizi zinaweza kuwa za juu zaidi, kwani data alizotaja ni zile tu zilizothibitishwa na mashirika kadhaa ya shirikisho ya Urusi yanayosimamia suala hili. Kwa bahati mbaya, hali hii inaongezeka, aliendelea. Julai alishuhudia takriban majaribio 2000 ya mauaji dhidi ya raia. Mwezi Agosti, idadi hii inaweza kuongezeka ikiwa uasi wa wanamgambo wa Kiukraine hautasitishwa, alihitimisha. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimefanya mashambulizi makubwa dhidi ya wanajeshi wa Ukraine kwenye makazi ya Martinovka katika mkoa wa Kursk. Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando wa vikosi maalum vya Akhmat, anasema, namnukuu, kusonga mbele kwao tayari kumesimamishwa na sasa wanajaribu kuingia kisiri katika baadhi ya maeneo. Ningependa kusema kwamba tuliwaletea uharibifu mkubwa katika makazi ya Martinovka kutoka ambapo walikuwa wamepanga kuendelea, aliambia Channel 1. Sasa wasonge mbele, idadi kubwa ya askari na vifaa vimefutwa na mchakato unaendelea. Pia alisema kuwa jeshi la Ukraine litapata hasara isiyoweza kurekebishwa katika kutekeleza operesheni za kijeshi na kujaribu kuanzisha njia za usafirishaji nchini Urusi. Hiki ndicho kinachoendelea hivi sasa, alimalizia kamanda huyo. Huko huko katika mkoa wa Kursk, mamlaka za mitaa na jeshi la Urusi zimedhibiti hali katika wilaya ya Belovsky ya mkoa wa Kursk. Nikolai Vorobuyev, mkuu wa wilaya hiyo, alisema utawala wa wilaya na vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinadhibiti hali katika wilaya. Hakuna dalili za hofu. Mamlaka za manispaa zinafanya kazi kuweka maisha katika wilaya ya Vorobuyev, aliongeza. Kulingana naye, juhudi zinaendelea kuwahamisha wakazi wa eneo hilo. Wilaya ya Belovsky iliyoko kusini magharibi mwa mkoa wa Kursk inapakana na Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Ukraine haviwezi kudai kuwa vinadhibiti Sudzha hata kama mapigano makali yanafanyika katika mji ulioko mpakani mwa eneo la Urusi la Kursk, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kamanda wa kikosi cha makomando wa Akhmat. Kupitia runinga Channel 1 anasema kuna vitengo kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia huko Sudzha sasa, kwani adui yuko ndani na karibu na sehemu fulani za mji. Mapigano makali yamekuwa yakifanyika kila siku huko. Maadui hawawezi kudai udhibiti kamili wa Sudzha kwa sababu wao wa Ukraine wanajeshi hawadhibiti kabisa. Kamanda wa Urusi alisema kwamba hata kama vikosi vya Kiukraine vinadhibiti baadhi ya makazi kwenye mkoa wa Kursk, idadi ya askari wa adui au njia huko ni chache, na jeshi la Urusi lina rekodi hilo. Wanafikiri kwamba ikiwa wapiganaji 20 hadi 30 wa Ukraine wameingia katika eneo, wanaweza kudai udhibiti wake, lakini inaweza kuwa chini ya udhibiti wao hadi tuanze kuwatoa adui kutoka katika ardhi yetu, na bila shaka tutavuka eneo hilo, alihitimisha. Vile vile Kiev imeliweka suala la mazungumzo ya amani na Moscow kwa muda mrefu kwa kufanya mashambulizi kwenye mkoa wa Kursk. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Mjumbe huyo pia alidokeza kwamba sababu kwa nini Ukraine ilikuwa ikitumia magari yasiyo na rubani kuwalenga raia ilikuwa wazi na ilikuwa sehemu ya mkakati wa serikali ya Kiev. Ndege zisizo na rubani hufanya mashambulizi na kuua raia ili kuzua hofu miongoni mwa umma, kuzua mkanganyiko na kutoridhika na kujaribu kuibua machafuko katika jamii ya Urusi. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.